Miongoni mwa matendo ambayo ni mazuri mtu akiyafanya wakati huu ni tendo zima la sadaka. Mtu akithirishe kutoa, na jambo la kutoa kwetu sisi lina mtihani mkubwa, ilhali ni katika mambo ambayo Mtume ameyasifu akasema, ma naqasa malun min sadaqatin, haijawahipo kupungua mali ya mtu wakati anapoitolea sadaka. Ule wakati unapotoa, hakuna wakati ambapo mali itapungua kwa wewe kutoa. Hata kama kwa macho yako utaona kile nilichokuwa nacho kimekwenda, sikumepungua hapa, lakini kwa Mwenyezi Mungu kile kitu umekiweka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile munachojitolea nafsi zenu, munachokitanguliza cha kheri mtakipata kwa Mungu. Kwa hiyo waona huna, lakini umekiweka, kwa hiyo bado unacho kitu kile. Na ndiyo katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokuwa akichinja mbuzi kisha akiamrisha ile nyama igawanywe. Siku moja mkewe akamwambia Sayyidatuna Aisha, akamwambia Mtume, umemgawanya mbuzi wote, umebakisha hichi kipaja. Aliacha paja tu nyumbani kwake, paja tu hili, mbuzi mzima umempeana. Mtume akamwambia, paja ndo nililolipeana, mbuzi mzima tunaye. Kivipi? Maneno yataka maelezo. Mtume akamwambia, kwa sababu kile tunachokipeana huwa ndio bado sisi tunacho, tumekihifadhi, tutakwenda kulipwa kwa Mwenyezi Mungu. Kile tulichojitumilia wenyewe tukalipiwe nini wakati tulikitumia wenyewe? Tumetumia, kumekwisha. Kwa hiyo paja ndilo ambalo nimelipeana, manake kwisha. Mbuzi mzima nimembakisha, manake nimempeana, lakini thawabu zake nitakwenda kuziona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka katika siku hizi ni jambo jema sana. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. Enyi muloamini, toeni tulivyowapa. Mwenyezi Mungu asema, kile tulichokuruzuku mpe mwenzako kabla haijafika siku ambayo utatamani sasa utoe siku hiyo, wakati umekwisha, wakati wa kutoa hauko tena. Toa sasa.